Za Mungu, silaha za Mungu, sio silaha za binadamu, sio silaha za ubinadamu, silaha za Mungu ndio zitakusaidia kushinda vita hivi vya kiroho.
Mm.
So silaha zingine zozote ambazo utachukua hakuna mahali zitakusaidia. Ni silaha za Mungu peke yake ndio inaweza kukusaidia kushinda hizi vita. Tumwangalie Musa wakati alienda kukomboa kutoa wana wa Israeli Misri. Mungu alipeana silaha. Musa alikuwa anatumia silaha za Mungu kumpiga Farao. Musa hakukuwa na silaha zake. Musa alikuwa anatumia silaha za Mungu kumpiga Farao. Hakuna kitu hata moja Musa alikuwa nayo ya kupigana nayo. Na kwa nini Musa alifanikiwa kumshinda Farao? Kwa sababu ya aina ya silaha yenye alikuwa anatumia. Silaha alizokuwa anatumia hazikuwa za kibinadamu, hazikuwa zake, zilikuwa ni silaha za Mungu. Ni Mungu alitumia silaha za Mungu ndio zilikuwa zinampiga Farao, ndio zilikuwa zinampiga Farao na ndizo zilimweza Farao. Mimi nataka nikuhakikishie, ukitaka kukuwa na uhakika ya kupigana vita hivi na uvishinde, pigana ukitumia silaha za Mungu.
Mm.
Pigana ukitumia silaha za Mungu, na silaha za Mungu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Silaha za Mungu ni maandiko, ni maandiko. Bora imeandikwa, bora imeandikwa. Chukua hiyo maandiko, pigana naye. Kama imeandikwa atakayenichimbia shimo ataingia kwa hiyo shimo. Hiyo ndio silaha ya Mungu, hiyo ndio nitaachilia. Wanaonipangia mabaya, mabaya yao iwapate. Kama imeandikwa, hiyo ndio unaachilia. Vile imeandikwa, unaikamata, unapigana nayo.
Mm.
Hiyo inamaanisha tunapaswa kulisoma neno la Mungu kwa wingi, ili tukaweze kukuwa na hii silaha, ili adui anapoinuka anatupata tumejihami, tumevaa silaha zote.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nakuhakikishia unaweza ukapigana vita vya kushinda. Unaweza ukapigana vita vya kushinda. Unaweza ukaishi miaka yote ukipambana na maadui ukiwa katika vita, na hakuna siku hata moja adui yako atafurahi. Mimi niko katika mji wa Kericho kuhakikisha adui yangu hatafurahi juu yangu. Adui wa huduma hii hatafurahi juu ya huduma hii. Bwana asifiwe. Tangu siku ya kwanza kwa huduma hii mpaka wa leo ni vita, ni vita, ni vita. Mimi sijawahi kupumzika, na vile ninaenda ndio vita vinapanda juu. Ya kutia moyo ni kwamba vinakuwaga ni vita vya ushindi vyote. Vya kutia moyo ni kwamba vile adui huwa anakusudia, Mungu anatuhakikishiaga haitatimia, na kweli haijawahi timia mpaka wa leo. Hata sasa mbinu yote ya adui niko na uhakika atasukuma, atasukuma, haitatimia kwa jina la Yesu, kwa sababu ikiwa silaha unazozitumia ni za Mungu, uko na uhakika hiyo vita unashinda.
Amen. Mm.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Simama.